Afadhali umerudi kijana wangu Shababi. Nimepata sifa zako. Umefanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Maana nimepata sifa zako nyingi sana ukiwa Rufiji. Na umefanya kazi kwa ufanisi sana. Na sasa hivi nafikiria nikuongeze cheo. Maana yake uko vizuri sana kijana wangu Shababi. Lakini kingine, sasa hivi tupo katika vita. Na hii vita inahitaji ulinzi mkubwa sana. Na hakuna wa kuilinda, ni wewe pamoja na wenzio mkishirikiana na mimi. Kwa hiyo naomba tuwe makini katika hili. Tuna watu wengi wanatufuatilia wakihitaji mkoba pamoja na kitabu cha Kisusuna. Tusipokuwa makini tutaathirika. Kwa hiyo nahitaji ulinzi uimarishwe mara 4. Tumeelewana vizuri?
Sawa mkuu.
Kwa hiyo nimekuita hapa nikufikishie salamu na uwafikishie wenzio. Naomba tuwe makini sana. Wewe ndo nakutegemea sana sasa hivi. Na ndio maana hata nikukutuma uende Rufiji na umerudi salama na umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba tuwe makini katika hilo.
Sawa mkuu.
Kuna sehemu nahitaji nikuagize ukafanye jambo. Naomba uwe makini katika hilo, kwa sababu nakuamini na ndio maana nakutuma hiyo sehemu. Sawa?
Sawa mkuu, haina tabu.
Unaweza ukaenda kuanzia sasa. Mnalolitafuta mtalipata. Na ninatambua kila kitu. Najua mpaka mlipotoka. Sasa dawa yenu inachemka. Si mmeungana nyinyi? Si mmeungana? Ila mimi kama Zuwena nitawaonyesha.
Dada Zuwena, kwa hiyo kumbe umezamilia kabisa hili swala.
Manyuka, nilishakwambia toka kabla. Nilishakwambia unachokitafuta na mimi kitakukosti. Kaa mbali na hili, ila bado kawa mbishi. Sasa inachemka dawa yenu.
Kama tu tumefikia huku, uone kwamba ni hatari kabisa.
Kibibi, tusiogope. Kwa sababu mganga amesema kila kitu atakikamilisha, haina haja ya kuogopa.
Hapana. Dadako amekuwa mkali sana. Uone atakufanya kitu mbaya.
Mimi nisikilize. Yaani kila kitu mganga atatekeleza kama kilivyo. Na sasa hivi tumwachie tu mganga kazi yake. Huyu dada hana shida. Wewe mwache alete shida zake hizi, lakini mimi naamini mganga atafanya kila kitu. Sio, umenielewa?
Ila tuwe makini sana.
Eno la lele tate matema kuyeo bagaya eno la lele tate matema kuyeo bagaya eno la lele le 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 bagaya le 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 o ayaya o bagaya eno la lele tate matema kuyeo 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 bagaya le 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 ayaya ye bagaya wo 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 bagaya le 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 bagaya le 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 bagaya eno la lele tate matema kuye bagaya eno la lele tate matema kuye bagaya eno la lele ayaya ye bagaya wo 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 bagaya le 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 ayaya wo bagaya le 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 ayaya ye bagaya wo wo aya wo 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 bagaya le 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 bagaya wo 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 bagaya le le. Wakala, umefika ule wakati wa kugawana majukumu.
Tuna vita kubwa sana. Na hii vita lazima tukabiliane nayo. Tunahitaji umakini mkubwa. Na wewe ndo kijana wangu ambaye nakuamini na ninakutegemea katika hili. Nahitaji nikukabidhi kitabu cha Kisusuna. Na mimi nitabaki na mkoba. Hata kimoja kikipotea, tunabaki na kimoja. Tumeelewana vizuri?
Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi bila shaka yoyote.
Sawa. Ila lazima tuwe na ulinzi mkubwa sana. Sio wewe tu. Wote tuliokuwa katika hiki chama cha mkoba lazima tuwe makini. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Shunda.
Shindia wana.
Kiza kilitanda. Na radi kapiga. Tumepoteza mwanachama, mtu muhimu sana. Na ile kazi mlomtuma imefeli.
Ina maana Mwagumbo amepotea?
Ndio mkuu.
Mwagumbo amekufa? Ni nani huyu? Ni nani aliyeingilia himaya yangu? Na anataka nini? Anijui vizuri huyu. Wakala, naomba uifanye hii kazi. Nahitaji kusikia mtu amekufa na si vinginevyo. Tumeelewana sawa sawa? Umenielewa vizuri?
Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi bila shaka yoyote.
Nahitaji ukirudi hapa. Nahitaji ukirudi hapa urudi na jibu moja kwamba umempoteza na si vinginevyo. Unaweza ukaenda kuanzia sasa. Huyu mtu ana ujasiri gani huyu? Eh? Amenionaje mimi? Amenichukuliaje? Kijana wangu, nahitaji umakini mkubwa sana. Tuna vita kubwa. Nahitaji tuwe makini.
Kumbe dada yako alikuwa anaelewa yote kuhusu mkoba.
Ni story ndefu sana. Alafu unajua ule mkoba wakati anapewa yeye na baba hakupewa kwa matumizi kama anapotumia yeye. Alikuwa amepewa kwa matumizi mazuri kabisa, utumie mkoba katika matumizi yaliokuwa mazuri. Lakini yeye amekuja kugeuka. Alipogeuka sasa ndo anafanya vitu vya ajabu kama vile. Na mimi sikujua undani wake aliokuwa nao. Ndio siku ile mimi mwenyewe nimeshangaa. Na ndio maana hata marehemu baba yako wakati nakuja kwake kule alikuwa ananitaka sana niupambanie ule mkoba niupate. Lakini ndio hivyo, dada yangu mwenyewe ni mtu wa ajabu sana, mpaka mimi nashindwa kumuelewa.
Ila kuna watu wabaya. Yaani siku hizi watu wanatoa urithi ila wanautumia vibaya.
Ni kweli, kwa sababu yani ule mkoba yale sio matumizi yake. Na ndio maana mimi nikaamua nipambane sasa na mimi niupate ili nikae nao ufanye matumizi yake kama unavyotaka kufanya. Lakini dada yangu anatumia kinyume kabisa, kinyume. Yaani dada yangu yule hafai hata kunywa chai yule.
Ila tusijali. Unajua mganga ametuahidi kutusaidia. Kwa sio na wasiwasi.
Ni kweli.
Haiwezekani. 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 Lazima nitalipa kisasi katika hili. Wakala na kuahidi lazima nilipe kisasi. Naenda kulipiza kisasi. Niko hapa kwa ajili yako, lazima nilipe kisasi. Haiwezekani.
Wewe umevamia mji kinguvu eh? Umevamia mji kinguvu? Sasa nisikilize. Sijaja kucheka hapa. Sijaja kucheka. Nitahakikisha unarudi kwenu kikundu juu.
Mimi ndio Makunduchi, mimi ndio kiboko wa wachawi, wachawi wote duniani mimi wananijua. Na mimi kijana mdogo sana.
Nisikilize. Kwa mkono wangu, kwa mkono wangu nitahakikisha na kupoteza. Nimewaiteni hapa kuna jambo. Kwanza sasa hivi vita imekuwa kubwa. Na nimewaiteni hapa kwa ajili ya kuwapa kazi. Nataka niwape kazi. Kuna watu nahitaji mkawape adhabu na si kuwaua. Ninachohitaji hapa mniletee majibu ya kueleweka. Tumeelewana?
Ndio.
Haswa wewe utasimamia hii adhabu, na ninahitaji uniletee majibu yaliyokamilika. Naomba mkaendelee na majukumu yenu.
Ndiyo mkuu.
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga, mwinkome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga, mwinkome ingama nenga.